Tumshukuru Mwenyezi Mungu kufika salama ndani ya jiji hili kama siku mbili zilizopita. Tunashukuru tuko salama mpaka sasa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu pia tuwe salama mpaka hiyo siku ya kesho ambayo ndio siku ya mchezo usiku. Kiujumla wachezaji wote ambao tumesafiri nao wapo kwenye hali nzuri na mazoezi ambayo tumeyapata hizi siku mbili. Namuona kila mchezaji yupo bado kwenye morali nzuri ya kujua nini ambacho tunatakiwa tufanye. Tunajua kabisa tumekuja kucheza mchezo mmoja mgumu tena wa away, kama mchezo ambao ulikwisha tulipoteza tukiwa away, japokuwa tulikuwa Dar es Salaam, lakini tunajua kabisa tumekuja tena kucheza na Kagera, ni mchezo wa pili wa away. Jinsi gani tutumike, nini ambacho tufanye, wachezaji wote wanatambua pamoja na staff nini ambacho kimetuleta huko. Tunacheza na timu moja ambao ni ngumu sana kwa sababu ukijaribu kuangalia tuko juu yao kialama, wako chini yetu. Kwa maana hiyo watakuwa na focus na watakuwa na advantage nzuri kwa maana ya nyumbani, ili na wao waweze kufanya vizuri. Tunaamini kabisa ni mchezo mmoja utakuwa mzuri na ni mgumu sana. Staff, management pamoja na wachezaji tunajua nini ambacho tunatakiwa tufanye, lakini it's not easy kupata matokeo kwenye pichi ya mtu ambaye yupo nyumbani. Tunabidi tujiweke nguvu sana, tutumike vizuri kwa maana ya wachezaji, technical, tactical discipline iwepo na kujua nini ambacho tunatakiwa tufanye. Kama tutaweza kukosa point tatu, basi walau tuweze kupata point moja, lakini haiwezi kuja mpaka kuwepo na malengo. Malengo tuliojiwekea kwenye michezo ya away, nini ambacho tufanye, basi inabaki ni siri yetu jinsi gani tutumike. Kwa wachezaji ambao labda tunaweza tukasema tukawakosa mpaka sasa, hakuna mchezaji ambaye ana tatizo. Tuombe Mwenyezi Mungu kesho wote wawe salama, na ambao watakuwa wako tayari basi wanaweza kutumika kwenye mchezo.
Karibuni kwa maswali.
Mwalimu, kama ulivyosema, mmetoka kupoteza mchezo. Baada ya kupoteza mchezo, bila shaka mlirejea katika uwanja wa mazoezi. Ni kipi ambacho mlikiona ilikuwa shida kupata matokeo dhidi ya Yanga na mmekifanyia kazi kuelekea katika mchezo wa kesho kiufundi?
Ya, ni kweli tuliluzi mchezo ambao ulikwisha nyuma yetu. Kitu ambacho tulikosea ni concentration. Tactical discipline ilipelea dakika za mwisho kidogo tukawa tumepoteza. Tumejaribu kuliangalia hilo kwa 100% kwa maana ya sisi staff pamoja na wachezaji kuliondoa kabisa lisiwepo. Tunajua kabisa ni michezo migumu ambayo tunakwenda kucheza ambayo ipo mbele yetu. Kwa makosa kama yale basi yanaweza kajirudia, basi tunaweza kuwa tuko kwenye wakati mbaya. Kwa hiyo tumejitahidi kucorrect vitu kama hivyo na visijirudie tena au vipotee kabisa. Lengo ni kucheza mechi kama hii kwa maana kwamba uko away, huwezi kwenda tu ukasema kwamba nitakwenda tu nitacheza, utafunguka utafanya. Hapana, unabidi ujipange, utulie, uone opponent anakujaje. Kagera ni timu nzuri sana, ina wachezaji wazuri na staff nzuri, na sasa wameleta mwalimu mwingine ambaye anafahamu wachezaji wengi sana wa Kitanzania, anafahamu timu jinsi zinacheza. Kwa hiyo ina maana ni mchezo mmoja mgumu sana. Kati ya mchezo ambao tumetoka kupoteza ulikuwa mchezo mgumu, huu pia ni mgumu zaidi na hisi kwa sababu kwanza kujaribu kuangalia ni timu ambazo tuko kwenye level sawa. Ukipima na mchezo ambao tumetoka kupoteza, Yanga wako kwenye top level. Ukijaribu kuangalia Kagera na sisi tunafanana, sio timu ambazo hatuko mbali sana. Kwa hiyo ni mchezo mmoja mgumu sana. Ukijaribu kuangalia hata talents za vijana ambao wapo kwenye hizo timu, ni vijana ambao 100% wanaanza mechi mpaka mwisho, high intensity. Kwa hiyo tuna uangalizo wa tactical discipline, tactical understanding mwanzo mpaka mwisho ili isitokee tena makosa ambayo yalitokea.
Asante. Swali lingine?
Coach, mmecheza mechi tano ugenini. Lakini kwenye mechi za ugenini hamjapata matokeo yoyote ya ushindi. Mpo kwenye kiwango bora sana hivi sasa, lakini hamjapata matokeo ya ushindi. Ili kuelekea kwenye mechi ya Kagera.
Ya, ni kweli tumemaliza michezo mitano, lakini mimi niseme kuna improvement kubwa kwenye timu yetu kwa hilo. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ukijaribu kuangalia kila timu kwanza inakuwa na advantage inapokuwa nyumbani. Cha kwanza naamini kabisa priority ya kwanza ya timu ni kushinda. Kwa hiyo wewe mwenyeji na mgeni unapokuja kwa mwenyeji, ina maana unajipanga ili ujiandae. Sasa kama ni kuweza kupata pointi moja, basi upate pointi moja. Kama inaweza kuwa nzuri zaidi, basi ukaweza kupata pointi tatu. Tumejaribu kucheza michezo mitano, tumefungwa miwili, tumesare michezo mitatu. Kwetu sisi tuna development kubwa sana. Tujaribu kuangalia unaweza ukaenda michezo mitano ukapoteza yote kwa sababu mtu anakuwa yuko na home advantage. Lakini sisi tumeweza kupata 3 points. Naamini kabisa mkakati plani ambacho tunakifanya Ili tuweze kupata alama tatu. Kama tutakosa basi inabaki ni sisi, lakini tunajua kabisa ni mchezo mgumu, sio rahisi kupata matokeo ukiwa nyumbani kwa mtu.
Asante. Swali la mwisho. Basi tumpe nafasi.